Tena katika siku nyingine njema na nzuri ambayo tunakwenda kujifunza kutoka katika kitabu cha UtenziwaUhakika. Na leo siku ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2018, siku ya Jumanne, tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris unaosema tembea katika nyayo zake. Tembea katika nyayo zake. Na andiko la ufunguzi kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 21 ambayo inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Haleluya. Kristo ametuachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Mchungaji anaanza kusema, Bwana Yesu katika wakati ule alipokuwa hapa duniani alidhihirisha mfano wa maisha ya kuigwa. Haleluya. Si tu kuwa alikuwa ni mfano wa kustajabisha katika ulimwengu wa kimwili, bali pia alikuwa ni wa kushangaza katika nyanja zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo aliishi maisha ambayo yalikuwa ni ya kustajabisha, maisha ambayo yalikuwa hayapo mara ya kwanza. Ilikuwa haiwezekani mtu kuwa na aina hiyo ya mtazamo wa maisha kabla Kristo hajaja hapa duniani. Kwa hiyo alikuja kuleta aina tofauti ya maisha. Tukaendelea kusema, kamwe hakuwahi kuwa katika uhitaji, hakuwa na ufahamu wa uhitaji, bali daima alikuwa ameshika hatamu za hali na mazingira. Maana kwamba alikuwa anasimamia kuamuru mazingira yaweje, hali ziweje. Alikuwa hayumbishwi na hali za maisha. Alikuwa ni wa kustajabisha. Haleluya. Na alitumia maneno yake kuliko mtu yeyote yule. Ina maana kwamba alielewa maana ya maneno, thamani ya maneno, na akatumia maneno yake sawasawa na tofauti kabisa. Haleluya. Tena endelea kusema, sema hakuna mfano bora zaidi kwetu sisi kufuata kama Yesu. Hamna, ni mfano wa pekee. Ndio Biblia inasema tunakuwa kufikia kile kichwa cha Kristo, kwa sababu yeye ndiyo kielelezo chetu. Alitembea katika mamlaka kamili dhidi ya hali mbalimbali. Kamwe hakuwahi kutatanishwa au kutikiswa na kitu chochote. Kamwe. Haimaanishi hakukutana na changamoto, haimaanishi hakukutana na hali ambayo zitaka kumtikisa au kumtatanisha. Alikutana nazo, lakini hakukubali kutikiswa, hakukubali kutatanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu sana, sababu kwa Kristo mwingine anasema, sasa mimi nimezaliwa mara pili, mbona changamoto nazipata? Mbona kuna hili na lile linatokea? Yes, vitu lazima vitokee, lakini vikitokea kwa sababu wewe unatembea katika nyayo zake, katika njia zake, katika neno lake, hauwezi kutikiswa. Endelea kusema, kila neno alilotamka lilitimia. Wakati fulani alikuwa ndani ya mashua na wanafunzi wake wakamsikia akizikemea pepo za bahari iliyokuwa imechafuka. Haleluya. Tunaendelea kusema sasa, kabla ya wakati huo, kabla ya kukemea hizo pepo za bahari, walimsikia akizungumza na mtini, ule mti unaotoa tini, na mti ule ulinyauka kutoka kwenye shina baada ya Yesu kutamka. Tunaendelea kusema sasa, alizungumza na macho ya vipofu na miguu ya viwete, na vyote vilimsikia na kumtii yeye. Ndiyo maana sio ajabu wale wanafunzi waliulizana kwa mshangao, wakasema, huyu mtu ni wa namna gani? Haleluya. Tulikuwa tunamzungumzia Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alijua thamani ya maneno yake. Alizungumza na upepo. Fikiria leo kuna upepo mkali unatikisa, labda unaharibu jambo fulani pale nyumbani, unaweza kuwa na ujasiri wa kuamuru upepo, tulia. Unapaswa kuwa hivyo, kwa sababu ndivyo ambavyo Bwana Yesu alikuwa, na sisi tunafuata kielelezo chake. Haleluya. Alizungumza na vipofu, akaamuru macho yafunguke. Alitamka neno, wale viwete wakaanza kutembea. Haleluya. Tunaendelea kusema, ndio nitakwambia namna ya mtu Yesu, sababu wale mitume waliuliza huyu ni mtu namna gani? Tunaendelea kusema, nitakwambia namna ambavyo Yesu alivyo, au huyu aina ya mtu huyu Yesu yukoje? Anasema yeye ni kichwa cha kiumbe kipya. Yesu ni kichwa cha kiumbe kipya. Kusoma katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yaani mtu wa asili mpya. Aina hii ya mtu huyu mpya ni kama Yesu. Haleluya.
Kwa hiyo maana kama umezaliwa mara pili, uko ndani ya Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Na mfumo na aina ya maisha unapaswa kuishi ni sawasawa na haya Kristo aliyoishi, kwa sababu tunafuata kile kielelezo chake. Tuko ndani yake sasa hivi. Haleluya. Mchungaji anasema sisi ni wafungu moja na yeye. Soma waraka kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Imesema kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Kwa sio tu katika ule ulimwengu unaokuja sasa hivi, tuko kama Kristo. Tunaishi katika utukufu wa ufufuo wake na kwa yale yote aliyoleta kama matokeo ya kufa kwake, kuzikwa na kufufuka. Haleluya. Pia anasema hii ndio sababu tunaweza kumfuatisha. Mstari wetu wa ufunguzi unatuasa kufuata nyayo zake. Kwa maneno mengine, fuata mifano yake. Hiyo ni kwa sababu kama yeye alivyo ndivyo tulivyo. Alisema katika Marko sura 11 mstari wa 23, yale uyasemayo yatakuwa yako. Na hii ilikuwa tu ni baada ya alizungumza na ule mti na ule mti ukawa umenyauka, na mtume akamuuliza, Bwana, ule mti ulio ukemea, ulio laani jana, leo umekauka. Haleluya. Na ndio hapa akasema kwamba yale uyasemayo yatakuwa yako. Je, unasema nini leo? Mchungaji anamaliza kusema, jifunze hili hata sasa. Amuru tufanye yoyote inayovuma au pepo zinazovuma dhidi ya uchumi wako, kazi yako, masomo yako, familia au huduma na kadhalika, kukoma. Sio jambo la mtu mwingine. Umwambie Mungu, oh, Mungu nikumbuke, nisaidie hali yangu itoke. Amesema amuru, zungumza, tamka kile ambacho unataka kukiona. Pia anasema amuru kisukari kitoweke na uwe mzima. Haleluya. Inawezekana unaumwa leo, inawezekana una kisukari. Umeambiwa hii hali utaenda nayo mpaka kufa. Mtu anakuambia kuna habari njema leo. Unaweza kuweka mkono juu ya kichwa chako sasa hivi katika mwili wako ukaamuru kile kisukari kitoweke na kirudi katika hali ambayo ni sawa au kiwe stable katika usawa unaotakiwa, na itakuwa hivyo. Haleluya. Pia anasema amuru huo uvimbe utoweke. Inawezekana una uvimbe kwenye mwili na umeshaambiwa lazima ukapasuliwe, na umekuwa na hofu na mashaka kwamba labda nikipasuliwa ndio itakuwa mwisho wangu. Anasema hapana, huna haja ya kwenda katika kile kitanda cha operation. Unaweza ukaamuru hapo ulipo, ukaweka mkono sasa hivi pale ambapo pana uvimbe na ukaamuru katika jina la Yesu kwamba ule uvimbe utoweke na pawe sawa, na patakuwa sawa. Haleluya. Anasema ndio, unaweza kama Yesu, zungumza kitu chochote nacho kitakutii. Anasema zungumza na kitu chochote nacho kitakutii. Kwa hiyo usione haya, useme uvimbe utaongeaje na uvimbe. Kumbuka mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, aliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kutamkwa juu ya chochote kile, na ulimwengu wote unaweza kuitikia kwenye neno. Haleluya. Anasema huu ndio mfano ambao Yesu ametuachia, nyayo zake halisi, na inatupasa kuzifuata. Haleluya. Kwa hiyo tumia mamlaka yako leo ndani ya Kristo. Tembea katika nyayo zake kwa kuamuru kama Kristo alivyoamuru, kwa kuzungumza kama Kristo alivyozungumza, kwa kuweka hali zako za mazingira zikae katika namna unayotaka kuwa ziwe. Haleluya. Tufanye sala hii kwa pamoja. Sema asante Baba mbarikiwa kwa mfano unaostahili na wa kitukufu wa Yesu Kristo. Ninatawala hali na mazingira mbalimbali na kutawala katika maisha haya dhidi ya shetani na mifumo ya utendaji ya ulimwengu huu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na mamlaka katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia namna unavyoomba. Utasoma katika sehemu yako ya mamlaka na unaamuru vitu vikae katika mpangilio unaotakiwa. Unataka kufanya mafunzo zaidi kulingana na somo tulilojifunza leo kwa kusoma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 12 na waraka wa Efeso sura ya 5 mstari wa kwanza. Ukipata katika tafsiri ya Amplified itakuwa nzuri zaidi. Mungu akubariki, endelea kutembea katika nyayo zake. Haleluya. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika.